Kwa nini unaingilia mambo yangu? Kwa nini unazidi kuharibu mipango yangu? Licha ya kwamba nimeshakwambia kwamba sihitaji nikuone unaingilia mipango yangu yoyote.
Napendaga nikimuonya mtu aelewe. Wewe hujaelewa bado, nitakuelewesha.
Hilo hapo.
Hata wewe uliniambia kwamba kiongozi, nipo tayari hata kukata makalio yangu ili nifuate sheria na kile ambacho utaniamrisha.
Ah, Bonta mchizi wangu.
Dunga, usinisogelee.
Kuna nini kwani?
Wewe si ulichukuliwa wewe?
Mimi nimechukuliwa? Sasa unaongelea kuhusu nini? Nimechukuliwa na nani? Na kama ningekuwa nimechukuliwa, ningekuwa hapa muda huu?
Dunga, wewe ulichukuliwa na lile jini jeusi lile.
Nilichukuliwa na jini? Jini lipi lilinichukua mimi?
Au wewe sio Dunga wewe?
Mimi ni Dunga Bonta. Ila nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa wote na yule jamaa ambaye alitupa kile kinga ya kutulinda ili tusije tukazurika na madhara ya yule kiongozi ambaye alikuwa anatutafuta. Sasa nikajikuta barabarani kama vile nimesukumwa, nikajipigiza kiuno changu katenguka kidogo. Nikaamka nikajiuliza mauzauza gani? Mbona nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa niko na Bonta mchizi wangu.
Na ndio maana nikakwambia wewe umechukuliwa.
Basi mchizi wangu Bonta, hapo nimepata kuelewa kitu. Basi tunaweza tukaongozana geto.
Wewe sio Dunga naye kufahamu.
Bonta, twende zetu.
Oya Dunga. Nini mwanangu?
Mchizi wangu Bonta, nimeona likichwa la ule jini pale juu ya ule mti. Lanchekea.
Mwanangu, ushaanza kutishana sasa.
Amna. Kile kidude hivi si unacho?
Mwanangu, kile kidude sikilipotea mwanangu.
Ah. Sasa itakuwaje? Na unakumbuka kabisa yule jamaa alituambiaje? Tusipokuwa na kile kidude tutaingia hatarini. Kile kidude ndo kinga. Sasa uone na laanza kutuchekea huku juu ya miti, litaweza likatuchukua.
Mwanangu, hata mimi sielewi itakuwaje. Sababu naona mambo yanazidi kuwa mazito yani. Oh, Dunga, ondoke mwanangu.
Niliona pale.
Unaendelea?
Salama.
Jambo kabisa. Ah, dada, kuna ishu ya muhimu sana nataka nikuambie. Maana na unavyoniona huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Yaani nilikuwa nakuja nyumbani.
Ya, sasa bora ungekuja jioni tuzungumze vizuri kwa sababu kuna mzigo naufuata hapo nisije nikachelewa.
Ah, dada, nyumbani jioni mbali dada. Hii ishu ni ya muhimu sana dada yangu. Yaani ni nusu saa tu nazungumza na wewe na ishu ya muhimu mno.
Sasa huyo mtu unayemfuata ataondoka.
Dada, nusu saa tu, nusu saa tu tunaongea, ukimaliza, yaani ukisikia hiyo ishu, usikia huo mchongo, yaani unaweza ugairi hata huko unapoenda. Maana ni ishu ya maana sana.
Haya.
Tutafute mahali basi tu. Kaa, kaa, kaa usijali. Ah, dada, mimi kuna dili nimelipata.
Dili gani hiyo?
Ni dili zuri tu, tena ni dili la pesa. Ah, kuna rafiki yangu niliongea naye, ameniambia kwamba atanishirikisha kwenye hiyo dili yake, yaani kwenye hiyo biashara, na biashara hiyo ni ya madini. Ah, pia juzi nimekutana naye, maana nilikuwa napita nikamwona sehemu moja hivi mgawani anakula chakula. Sasa nilivyomuona ikabidi niende kwa sababu ni rafiki yangu wa muda sana, mtu ambaye anaonekana na maisha mazuri sana na biashara na ambazo anaifanya mimi naona ni za kweli. Tukaongea mengi sana, pia akaniachia na 50,000, akaniambia hiyo ya vocha tu. Pia tulikula chakula, tumefanya mengi sana nikiwa naye pale. Mwisho wa siku nikawa nimeondoka zangu. Lakini ameniambia mengi sana kwamba hiyo biashara ina pesa, na nikasema sio vizuri, nikaja nikakushirikisha wewe dada yangu ili tuifanye yote kwa pamoja. Maana tukifanya na sisi tutakuwa na pesa nyingi sana, tena tutakuwa huenda tukamzidi hata yeye. Nikaona nikushirikishe dada yangu ili tufanye wote hiyo biashara.
Sasa mbona kama hiyo biashara ya madini inagharimu pesa nyingi sana, tutapata wapi pesa ya kuweza kutafuta mtaji wa kuweza kufanya hiyo biashara?
Ah, kuhusu pesa dada usijali. Amesema kila kitu atasimamia yeye. Sijui mtaji sijui nini, mambo yote nimwachie yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni kuwa tayari tu, niwe tayari, nimwambie kwamba nipo tayari tuanze biashara. Na nikasema nikushirikishe wewe ili tufanye wote dadangu.
Yaani nashindwa kushangaa kwa sababu mimi rafiki yako mlikuwa wote na yeye kapata pesa. Sasa huo mtaji mimi bado nauhofia huo mtaji utakapokuwa mkubwa. Shani, vipi?
Poa.
Na wewe unafikaga huko?
Ndiyo, nilikuwepo na shangazi hapo tunavuna mahindi. Kwa hiyo tumemaliza, nikaona nipite hii shortcut ya hapa. Kwa hiyo ndo nakuona wewe.
Ndiyo, niko hapa na mdogo wangu tunabadilishana mawazo kidogo.
Kweli dadangu kabisa wewe.
Dada, huyo ni mdogo wako?
Ndiyo Shani, huyu ni mdogo wangu, nikitoka mimi anafuata yeye.
Na uhakika kabisa?
Ndiyo.
Dada, huyo sio mdogo wako.
Shani, sio mdogo wangu jamani, huyu ni mdogo wangu.
Dada, mwangalie vizuri.
Huyu nakwambia ni mdogo wangu, kwani ana shida gani?
Dada, huyo sio mdogo wako, mwangalie vizuri.
Faranga, siku zote umekuwa mtu wa kuharibu mipango yangu. Kila siku njia zangu unaleta vikwazo. Sasa basi, huo mpango wangu hautafeli. Nitaendelea kufanya mpango wangu mpaka niukamilishe. Ila kwa sasa, kwa kuwa umeharibu mpango wangu, wacha niondoke. Nitarudi kwa wakati mwingine, kwa sababu mimi mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto. Nina njia nyingi sana za kukamilisha mambo yangu.